Okay, live on live kutokea hapa Mbezi Garden, Dar es Salaam, tukiwa kwenye ibada ya usiku wa ibada iliyoandaliwa mahususi kabisa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kumwabudu na kumsifu Mungu katika majira haya. Na ibada imekwisha anza hapa na mambo mengine yanaendelea, sessions za kusifu na kuabudu zikiwa bado zinaendelea, lakini pia watu wanaendelea kuingia na kujongea katika maeneo haya. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali. Jina langu ni Josephine Shija, endelea kubaki nasi. Okay, niko na moja kati ya watu ambao wao wamefanikiwa kuhudhuria ibada hii ya usiku wa ibada. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina za uzima.
Salama.
Wakati umepata taarifa kuhusu ibada hii, ulitafakarije? Uliutafakari ibada hii kwa namna gani?
Kwa namna nilivyotafakari ni kwamba niliona itakuwa na nguvu, na kwa jinsi nilivyoona ni kwamba itakuwa na nguvu na kwamba ninahisi nitapokea kitu ambacho ni cha tofauti, ambapo ni tofauti na siku zote. Kwa hiyo ni imani yangu na natarajia nipate kitu ambacho ni kikubwa na ni cha tofauti katika maisha yangu.
Mategemeo yako ni nini haswa mpaka utakapoondoka kutoka kwenye ibada hii?
Mategemeo yangu ni kwamba Mungu aniinue, anitoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Na kwa wale ambao bado wanatafakari kuja kwenye ibada hii, ambao wanakutazama kwa sasa, ungependa kuwaambia kitu gani?
Mimi ningependa tu kwamba wakaribie mahali hapa kwa sababu ninajisikia vizuri na nimejisikia amani sana kuingia mahali hapa. Kwa hiyo wakaribie, waje kwa wingi. Mungu anayuko mahali hapa.
Mungu akubariki sana.
Amin.
Asante sana.
Asante.
Okay, nilikuwa na mmoja kati ya watu ambao wao walifanikiwa kuhudhuria ibada hii, na kama tunavyoona watu bado wanamiminika kwa wingi sana hapa Mbezi Garden kwenye ibada ya usiku wa ibada. Endelea kubaki nasi, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pamoja na Facebook at Pazia TV. Catch you.